Viwango vya uwekezaji vitakavyotumika katika mfuko huu ni rafiki na hivyo vitawezesha wawekezaji wadogo wadogo ambao hapo awali walikuwa hawawezi kushiriki katika uwekezaji katika masoko ya fedha sasa kuweza kushiriki kupitia Faida Fund. Tumeona uwekezaji mwingi hapa nchini ukiingia, nitumie neno si zuri, lakini uwekezaji wa kitapeli, ambapo watu wengi ambao wana hamu ya kuwekeza wamekuwa wakijikuta wanaingia katika upatu, ile Kiingereza wanasema pyramid systems. Lakini leo hapa katika uzinduzi wa uuzaji wa vipande vya Faida Fund mmeona taasisi za umma ambazo ziko hapa na taasisi kubwa za kibenki kama CRDB nao wapo hapa, ambao inaleta matumaini na uhakika wa uwekezaji ule ambao wananchi wetu watauwekeza. Uanzishaji wa mfuko wa Faida Fund ni matokeo makubwa sana ya serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo inasimamia utawala bora. Hili la watu kuwekeza katika upatu serikali ililiona, na ndio maana kupitia Watumishi Housing Investment imekuja na mfuko huu wa Faida Fund ambao ni wa uhakika zaidi wa wananchi kuweza kuwekeza na fedha yao ikawa salama. Unajua kabisa wapi ambapo umewekeza hela yako, umeonyeshwa mfumo hapa ambao umetengenezwa na serikali, mamlaka ya serikali mtandao IGA, ambao unaweza pia kufuatilia fedha yako na kuiona namna gani ambavyo umeinvest na kufuatilia zile faida ambazo utazipata. Lakini leo pia tumeona regulator ambaye yuko hapa, ambaye yeye ndio anaregulate masuala yote ya uwekezaji wa kifedha katika nchi yetu. Hii inawatoa mashaka na hofu nyinyi wawekezaji watarajiwa na wale ambao hawapo hapa siku hii ya leo, kwamba mfuko huu ni wa uhakika, wekeza fedha yako na matunda yake utayaona.